Tarehe 21 mwezi huu alikiokota na akakivuta mpaka hapa kwenye fukwe hii ya Bwejuu. Wamefika hapa na kazi kubwa tuliyokuwa nayo ni swala zima la kukigeuza hichi, kukibirua hichi chombo, na kwa bahati nzuri baada ya mashirikiano makubwa na wenzetu wa ZMA, wenzetu wa bandari, wenzetu wa KMKM na wenzetu vile vile wa jeshi, tumeweza kukibirua na leo kiko katika hali kama tunavyoiona. Lakini niseme kwamba kwa mazingira ya sasa hivi tunakiona chombo kwa kweli kina usalama kutosha, ni salama, hakina mashaka yoyote. Kuna mambo moja moja ambayo tunayaona kwamba yana dalili fulani fulani, lakini haya mazungumzaji wakubwa watakuwa ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa sababu wanajua nini maana, nini hali halisi ya ile chombo kinavyokuwa. Lakini niseme chombo hichi kinatoka nchi moja Mauritius, katika visiwa vya Mauritius, na kwa tulivyoangalia katika mitandao tumeona kwamba kinatafutwa katika nchi ya Mauritius, kilionekana kwamba kimeibiwa hichi chombo. Baada ya kuibiwa nadhani huko baharini walikuwa wakifanya visa vyao na baadaye vimekuja katika, baadaye vikikazama maji ikavuta mpaka kwenye bahari hii ya Bwejuu. Kwa hivi sasa hatukukuta chombo kitu chochote, na wenzetu wa jeshi ni wasemaji wa kuona kwamba nini kimeonekana. Mimi kama mkuu wa mkoa siwezi nikasema kwamba mna vitu gani, lakini naona vitu vyote viko salama, hakuna mambo ambayo yanahatarisha amani katika chombo hichi. Ni kweli na zipo mashine mbili za Mercury zenye uzito horsepower 300 kwa kila moja, na hizi mashine kwa bahati zipo na tumezidhibiti. Ni mashine kubwa za kisasa. Sisi kama serikali ya mkoa tunawakabidhi taasisi husika, kwa sababu kuna ZMA, kuna wenzetu wa jeshi, kuna wenzetu wa KMKM, tunawakabidhi ili kufuata taratibu za kisheria, kwa sababu ZMA wanajua chombo kama hichi kikionekana na chombo hichi kinatafutwa katika nchi nyingine, kwa hivyo lazima wafanye mawasiliano ili waone namna gani ya kuwasilisha. Kwa maana hiyo sisi serikali ya mkoa tunawakabidhi rasmi wenzetu wa ZMA, kwa sababu tokea juzi tunao, na wenzetu wa KMKM tokea juzi tunao, tunakilinda na